Kuna mtu anagonga?
Nahisi atakuwa ni mume wangu.
Habari ya saizi madam?
Salama, karibu.
Kama kawaida yetu. Nimepitia hela taka.
Hamna shida ila pitia kesho. Leo siko vizuri.
Sawa. Ila nategemea.
Karibu.
Asante.
Alikuwa ni mtu wa taka tu. Kuwa na amani.
Kwa hiyo kumbe unaishi na mumeo hapa?
Hapana. Mimi na yeye tumeshaachana.
Sasa kama mmeshaachana, kwa nini bado unamuita mume wako?
Hapana, sijamuita, ila alikuwa ananiletea nyaraka za talaka.
Okay.
Maanake sina mahusiano naye, tumeshaachana kabisa.
Mmeachana?
Nikupe kinywaji gani? Juice au maji?
Mimi nahisi kama ningeenda kwanza kuoga, alafu nitakunywa maji baadaye.
Sawa. Karibu.
Kaka.
Niambie.
Kuna tetesi nimezisikia mtaani
Tetesi gani tena?
kuhusu huyo mwanamke wako.
Zinasemaje?
Hiyo mimba unayoilea ukijua ni ya kwako wewe, sio yako, ina mwenyewe ile.
Dada bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Hayo ni maneno tu. Hiyo mimba ni ya kwangu. Na hapa mbele yangu mifupa ya babu yangu udongoni. Yeah. Ile mimba ni ya kwangu. Na nikupe tu taarifa kwamba hakuna kidume chochote, sawa, mwenye uwezo wa kumpa mimba huyu bibia hapa tofauti na mimi.
Hivi kaka yangu unajiamini nini hasa? Kwa kipi hasa? Kwani mtaa mzima hujaona wanaume mpaka ujiamini wewe peke yako?
Sasa wewe unataka mimi nijiamini kwa nini? Unajua uzuri ni kwamba ule ni mchezo wa wazi, japokuwa nyie hamuoni ila sisi tunaona sehemu ya faragha. Umeelewa? Kakako nikipambana kwenye kila engo ya uwanja nimegusa. Na mimi ndo mchezaji ambaye nilikimbia kilomita nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ule mchezo. Sasa unakuja kuniambia kwamba eti mimba sio ya kwako. Kivipi? Wakati hadi tuzo ya man of the match nilipewa mimi. Niliondoka na mpira, nilipiga zaidi ya hat trick. Alafu leo unakuja kuniambia kwamba eti mimba sio ya kwangu mimi. Dada, bwachana nao hao.
Ama kweli kaka yangu wewe umelogwa. Na alokuloga ameshakufa, yuko katika dunia hii. Sasa endelea hivyo hivyo na ubishi wako.
Nisikilize dadangu, sawa? Nikuondoe hofu. Kaka yako injini yake bado nzima na inafanya kazi kweli kweli. Na sio kwamba inasoma 0 kilomita kwamba haijafanya kazi haijatumika. Yaani kilomita zinasoma kweli kweli. Yaani ni kama propela inapiga kote kote, inapiga huku, inapiga huku. Yaani kama ni winga anachekecha kulia, anachekecha kushoto, anaimwaga katikati watu himo. Sijui unanielewa? Huyo ndo kakako. Sasa hao wanaokupa hizo habari, hebu kaa nao vizuri wakwambie.
Unajisifia pumba kabisa. Lisemwalo lipo na kama halipo laja, ila kaa ukijua Huyo sio mwanao, unalea mimba mwanaume mwenzio huko mtaani.
Ah, wewe nikwambie kitu kimoja. Dunia sasa hivi hawa waja wamejawa na wivu sana. Yaani watu wasimuone mtu yuko na mwanamke mzuri basi lazima vitazuka vya kuzuka. Wakikuona tuko na mwanamke mzuri basi. Hayo sio maisha bwana. Mtu asiwe na mwanamke mzuri. Ah, niacheni.
Siwezi kukuelewa. Yaani mimi ninachotaka unitimizie haja yangu na sio ufanye tu unavyotaka wewe. Hivi unafikiri mimi nitaridhika vipi? Asubuhi hii lazima uniridhishe kwanza ndio uende kwenye kazi zako. Alafu unatoka toka tu. Unafikiri mimi nitakuelewa?
Ah, mimi nimewaelewa. Lakini licha ya kuwaelewa katika hili bwana shemeji, mimi sipo upande wako. Mimi nipo upande wa dada yangu. Na sio kwa sababu kwamba ni dada yangu ndio maana niko upande huu. Hapana. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hawa wanawake wanahitaji kudumishwa. Wana haki zao hawa za ndoa. Wanahitaji kupewa nyumba. Mtu pekee wa kutimiza haya majukumu ni wewe bwana shemeji. Wewe ndio mume wake.
Adam, ina maana unioni? Hapana! Hapana! Hapana!
Baby. Vipi? Kuna nini?
Adamu, unanisaliti.
Kwa nini?
Hata Jozi unanisaliti.
Mimi ndo mtoto mke wangu sawa. Siwezi kukusaliti. Come. Njoo, njoo pumzike usiku sana sasa hivi. Pumzika.
Kwa hiyo Chiko kaamua kukufukuza na hiyo hali yako.
Ndio. Yaani hapa nilipata sijui nafanya nini. Sielewi pa kuanzia wala pa kumalizia. Msaada pekee ninaotegemea ni wewe rafiki yangu.
Sasa mimi cha kukusaidia, kwa nini usimtafute rafiki yake na Adamu ili ukamwombe msamaha Adamu, na unajua jinsi gani anavyokupenda.
Lakini unajua kuhusu rafiki yake Adamu. Ila
Mbwembwe zote zile nikajua leo nitaenjoy. Lakini kumbe hamna lolote. Sekunde 5 tu chai. Sasa ndio nini maana yake? Mimi nataka, yani leo nahitaji, sitaki kukuelewa kwa chochote kile.
Mke wangu, unajua unashindwa kuelewa.
Sisi wakati mwingine wanaume tunachoka sana na kazi. Kwa hiyo leo kidogo mchoko umekuwa mwingi. Wewe subiria siku nikipumzika utafurahi tu mke wangu. Maneno maneno ya nini haya?
Mchoko? Mchoko ndio nini sasa mimi leo nakwambia mimi nataka, leo nataka unitimizie haja yangu. Kwani kila siku unakuwa hivyo?
Sasa mke wangu sikiza, unaongea kwa sababu tunataka watu tusikie huko. Kwa hiyo unataka unizalishe kwa majirani, unajua kwamba mimi wako dhaifu, si ndio?
Wajua utajua mwenyewe wewe unaposingizia wanaume tunachoka, mnachoka nini? Mimi ninachotaka, mimi nataka leo unitimizie haja yangu.
Ongea basi taratibu, ongea taratibu, ongea taratibu mke wangu.
Niongee taratibu mimi sitaki, mimi nataka sasa hivi hapa nataka, sikuelewi leo nataka.
Kwa hiyo huwezi kuongea taratibu nitakusikia. Ukiongea kwa sauti ndio watu watakusikia huko.
Nimevumilia vya kutosha, nimechoka, nimechoka mpaka nimechoka tena. Mimi nataka unitimizie haja yangu au unataka niende kwa mtu mwingine?
Sasa wewe unatoka wapi tena sasa hivi? Au ushapata mtu huko unaweza kuongea kwa sababu?
Sasa na mimi nikuulize swali. Humu ndani naishi na mwanaume au naishi na mwanamke mwenzangu? Nataka leo kujua kwa sababu kila siku mimi nataka haki yangu unipatie kama ninavyotaka. Kwani kwa nini unakuwa hivyo?
Samahani ndugu yangu, habari ya saizi?
Safi, vipi?
Safi. Pole sana kwa hayo yanayokutokea. Ila we kama jirani yangu, nimesikia mengi sana kuhusu jinsi unavyogombana na mke wako. Kwa hiyo mimi naona bora tu nikusaidie. Kamata,
Ya nini hiyo?
hii ni dawa. Nadhani itakusaidia sana. Tafadhali naomba upokee.
Una uhakika kwamba nikitumia hiyo kila kitu kitakuwa sawa?
Na uhakika 100% unaibika ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba upokee.
Asante.
Bwanadamu, mimi nianze kwa kusema siku zote tongotongo halitolewi kwa kidole tu peke yake jichoni, bali unapoteka maji na kuosha uso wako kwa kiganja chako, hapa ndipo tunasema mtu ameosha uso wake ama ametoa tongotongo. Nazungumza haya maneno nikiwa na maana hii. Mimi nisingependa sana kuona hizi tofauti zikiendelea kati yako wewe na Zuu. Kwa kuwa mwenyewe yupo, mimi nisiwe mshereheshaji sana, yeye atazungumza.
Usinipigie magoti. Kaa. Nimesema sitaki kupigiwa magoti.
Adamu, natambua kwamba mimi ni mkosaji sana kwako, na nafahamu pia kuwa sistahili hata kuonekana mbele ya macho yako, lakini mimi ni mwanadamu, na siku zote mtu hujifunza kutokana na makosa yake. Nahitaji msamaha wako, nahitaji unisamehe.
Zuri. Ni msamaha aina gani ambao unahitaji kutoka kwangu? Yaani baada ya yote ambayo umenifanyia, huoni aibu leo kurudi kwangu tena na kuhitaji msamaha wangu? Zuri, nilikupa kila kitu ulichokuwa unakihitaji. Nilipambana sana kwa ajili yako. Ilifika wakati nilihatarisha mpaka maisha yangu. Wewe ni kunilipa yale ambayo umeamua kunilipa. Alafu leo hii bila aibu unakuja kwangu na kusema kwamba unahitaji msamaha wangu. Kabe, tulipita stage ya urafiki mimi na wewe. Tulikuwa zaidi ya ndugu. Nilikujali kama mshikaji wangu. Ilifika wakati ndugu zangu wakitaka vitu na wanyima na kusuluhishia wewe matatizo yako. Kitu gani umenilipa? Baada ya kila kitu ambacho nilifanya kwenu nyinyi wawili, hiki ndio mnaona mimi napaswa kulipwa?
Ulifikiri kwamba sitajua? Maana mmefika hatua sasa unataka mzigo wenu nyie nije kuubeba mimi.
Adamu, huko ni kukoseana heshima sasa. Yaani hebu funguka, mimi mbona unaniacha njia panda kiukweli? Unamaanisha nini Adamu?
Najua kila kitu. Ninajua kwamba hata ujauzito wa Zuri ni wa kwako na wala sio mwanaume anayeishi naye.